Mmelaza wanafunzi darasani. Unashangaa madam? Hivi wanafunzi kwa baridi hii ya huku juu huku uzunguni, na hii shule iko huku, sidhani kama ni sawa kuwalaza darasani wanafunzi. Nataka nijue mkuu wa shule una taarifa hiyo kwamba kuna baadhi ya wanafunzi walala darasani? Sasa nadhani HGL
Ndio mkuu, nimeshapata, nimeshaongea na watoto,
umeongea na watoto, umeomba msamaha au umefanyaje?
nimeongea na watoto, nimeomba msamaha kwa yale yaliyojitokeza, lakini pia tumewakumbusha vile ambavyo wangeweza kutoa taarifa mapema kabla halijafikia kwenye climax, ili tungekuwa tumesha resolve.
Wana vifua, wengine wana asma, kwa maana wana pumu. Je, watoto wa watu wakipoteza maisha, mnataka hii kashfa imkute nani? Haya maisha tunapita. Hata wewe mwalimu, wewe mwenyewe una watoto au hujazaa labda. Kama umezaa, unatakiwa ujue watoto wanapatikanaje. Watu wanapambana mpaka kupata hawa watoto. Na wameleta watoto wao, wametoa Dar es Salaam, wametoa Mwanza, wametoa Arusha, wametoa Tanga, wako hapa. Unawalaza darasani. Kwa nini usingewaruhusu walale kwenye bweni lao asubuhi kwa hapa adhabu ambayo adhabu zinajulikana? Na je, ni darasa zima kweli wanakuwa wana makosa? NHGL wote. Kwa hiyo darasa zima wana makosa na wote unawaadhibu wote. Mwalimu wao yuko wapi? Njoo hapa mbele. Ukawalaza nje watoto wa watu. Sabina, na wewe ukalala nyumbani. Vinginevyo basi mngelala wote humo bwenini. Tujue kwamba wote nyinyi unasema sasa naonyesheni mfano tulale wote hapa. Kwa nini wewe si ulala nyumbani kwako?
Samahani mkuu, sikuwaambia walale darasani, niliwaambia walale mabweni mengine, tushughulikie kutatua tatizo la hilo darasa. Na ni kweli. Kama walilala darasani hilo tunakushughulikia, ila tulikubaliana kwamba walale mabweni mengine.
Mabweni mengine hayana watu.
Mabweni mengine yana vitanda ambavyo havina watu.
Wewe unafikiri kwa nini walienda kulala darasani?
Labda waliamua kujibomoa tu, kwa sababu mimi niliwaomba nikamwambia, nyinyi hili tatizo kila siku linawasumbua shuleni, tunakutana na hilo tatizo, milango haifungi, na ndio hawa tunawakuta ukiingia wanakimbia wanajificha chini ya kifungu ambao ndio kesi inaendelea. Na sio kwamba mimi nilidhamiria kwamba walale darasani, wala sikuwambia niliwaambia walale mabweni mengine. Mimi ni mwalimu wa mabweni na najua
Kwa nini hilo swala ulifanya usiku na sio mchana? Si ungeacha walale alafu kwa nini uliondoka na funguo?
kweli. Funguo niliondoka nayo, ila nilirudi tena niwapokee ile funguo, nikawakuta wanafanya vurugu.
Vurugu gani?
Walikuwa wanagombana pale lile darasa, walikuwa wanagombana.
Kwa nini uchukue ufunguo na wewe ni mwalimu? Unajua vitu vingine nyinyi mnajipa.
Nilichukua funguo, mimi ni mwalimu wa mabweni, nasimamia mabweni, najua usalama wa mabweni.
Kwa nini sasa uchukue funguo ya bwenini na wakati bweni ile inabidi liwe wazi? Hata kama kuna changamoto, si uliripoti kwa mkuu wa shule?
Niliripoti kwa makamu, niliripoti kwa makamu, niliripoti ofisi ya nidhamu mkuu, nikamwambia, wakaniambia basi wewe.
Kwa hiyo shida ni nini mpaka wewe ukaondoka na funguo? Yaani shida ni kwamba wale watu ni watukutu.
Ni kweli, yani wale watu ni watukutu, ni kweli, yani HGL ni watukutu kwa sababu hilo tatizo nimekutana nalo zaidi ya mara nne.
Kwa hiyo kawapa adhabu ya kuondoka na funguo.
Naomba nisamehe, ila niliwaambia walale bweni jingine, tushughulikie uongozi upya ili tuone kusimamia, kwa sababu mkuu, matatizo yanajitokeza sisi tunafahamu, wanaingiana, kuna wezi wanaingia kwenye zile bweni.
Kwa nini msifanye mchana?
Sio kwamba nilichukua usiku, nilichukua mchana.
Wewe unachukua funguo watoto wa kike wana maloka yao kwenye bweni X, wana loka zao wameweka vitu vyao.
Wameweka nguo zao, wameweka nguo za ndani, wengine wako period, wengine wako nini, kila mmoja na muda wake. Wewe unaondokaje na funguo unaambia nendeni mkalale kule? Anabadilishaje kama yuko period? Bado tunaongea kiutu uzima hapa. Anabadilishaje?
Niliwaambia kama kuna mtu anahitaji kuchange waniombe, tunawafungulia kila mmoja.
Wewe unawafunguliaje na wakati umefunga bweni na umeenda nyumbani?
Mimi nakaa humu ndani, kwa hiyo nakaa hapo tu. Ndio maana hata jioni nilirudi nikawaambia funguo hii, kama kuna mtu ana tatizo alishughulikie, tufunge bweni kesho asubuhi tulisolve hili tatizo kwa ushauri.
Tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo kuu, hawa wanafunzi wanajifungia kwenye bweni, yaani kipindi sisi tukiwa darasani wao wanajifungia.
Kwa hiyo kaamua kuwafunga.
Mlango mkubwa wanaufunga na kufuli. Unapoingia unakuta milango kama imefungwa. Ukija kufungua unakuta wanafunzi wako mle ndani, wengine wanakimbia, wengine wanajificha chini ya sakafu.
Tuishi kwa kiasi. Wewe kama huko hapa hapa, sio kama huna taarifa. Wako wanafunzi wengi wanakutumia message. Kama hapa si hawashiki simu, lakini wewe una taarifa zako, unajua kusema kwamba wanafunzi wako wapi, utaratibu wa kupita, walinzi wapo. Ina maana walinzi hawapo kwenye shule hii? Si wanapita kila siku, mbona watoto wako darasani leo? Ina maana wanalala darasani. Swala ni kwamba taarifa ulikuwa nazo, lakini umefanya kusudi kwa kukomesha wanafunzi walale darasani na baridi hii ya Mbeya nyuzi joto 9 unawalaza kwenye darasa. Kama mwanafunzi kakosea, kuna hatua za kumchukulia. Si mliwatimua hapo mkaita wazazi wao kazungumza, si mmemaliza? Sasa iweje wafungie walale darasani? Hatuwezi tukaacha vitu kama hivi viendelee. Walimu tunawapenda sana, lakini na wanafunzi pia tunawapenda sana. Mimi sipendi mwalimu achukuliwe hatua yoyote, kwa sababu mwalimu anafanya kazi ngumu. Lakini kwa staili hii ambayo mnaifanya, mnatufanya sisi huku. Haya, simu zinapigwa huku na huku, wanafunzi wanaonewa hapo, siku na nini na nini, kuna mwalimu mmoja changamoto. Sasa sisi tukae tu tusije tukuchukua hatua. Kwa mimi namwagiza afisa elimu wa mkoa achukue hatua haraka sana za kinidhamu dhidi ya mwalimu Haule. Adhabu ipo tu.
Naomba unisamehe kama wanafunzi walikuwa wamelala darasani, walinzi wamefika, wangeniambia.
Wakuambieje na wewe huko nyumbani?
Naomba unisamehe mkuu. Wanafunzi hawakulala darasani, na hawa wanafunzi basi wana shida na, yaani kuna kitu kinaendelea na sisi, kwa sababu kama kungekuwa na milinzi, wanafunzi hawakulala darasani mkuu, waliolala sakafu.
Kwa hiyo wanafunzi hakulala darasani. Twende pale tukaulize.
Kama walilala basi wangetuambia. Naomba unisamehe.
Yaani wewe, yaani ndio shida ya mwalimu wewe yani. Unasema wanafunzi hawakulala darasani na kama walilala hawakuniambia. Yaani wewe umekosea. Walimu huyu tunamwonea huyu. Huyu ni mwenzenu. Lakini sio kitu kizuri kuwalaza watu darasani. Mbaya zaidi kwenye sakafu kama hii. Baridi kali. Kwa sisi tutakuchukulia hatua, hatutakuacha.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.